Mpiga ngoma maarufu nchini Nigeria, mwanzilishi mwandamizi wa mziki aina ya Afrobeat, Tony Allen ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 79 mjini Paris.
Okay.
Meneja wa mwanamuziki huyo Eric Trosset ameambia redio ya NPR kwamba Allen amefariki kutokana na mshtuko wa moyo. Shirika la habari la AFP limeripoti kwamba kifo cha Allen hakihusiani kabisa na virusi vya korona.
And best advice
Allen alifanya kazi na mwanamuziki Fela Kuti katika bendi maarufu Afrika 70 kati ya mwaka 1960 na 1970.
Completely agree with you. This one that Mr. Allen always continue the type of
Fela aliwahi kusema kwamba bila Tony Allen mziki aina ya Afrobeat haungekuwepo. Allen alitajwa na mwanamuziki wa Uingereza Brian Eno kuwa mpiga ngoma wa kipekee kuwahi kuonekana. Maisha na kazi ya Allen vilinakiliwa katika kitabu kumuhusu kilichochapishwa mwaka 2013 kwa jina Tony Allen, Master Drummer of Afrobeat.